أفواه تشرب من وحي الرحمن وربك يمنحها شهدا وحفاوى، فتزيد ورودا وتلاوى، وتراها عين الرحمن. أفواه.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa kipindi cha Ijue Funga ya Ramadhani, karibu tena katika mwendelezo wa kipindi chetu hiki, na ndivyo tunavyofungua kipindi chetu na maneno mazuri kabisa kutoka kwa qariu na munshid huyu Mishari bin Rashidi Al-Afasi kutoka huko nchini Kuwait. Anasema afwahun tashrabu min wahyi rahman wa rabbuka yamnahuha shahdan wa hafawa fatazidu urudan wa tilawa wa taraha ainu rahman. Ndivyo anavyosema Mishari bin Rashid Al-Afasi katika nashidi yake hiyo. Na sisi moja kwa moja hatuna muda wa kupoteza, tunaingia katika kipindi chetu cha ufafanuzi sasa hivi wa hadithi yetu ya saba katika ile hadithi man mata wa alayhi siyamu sama anhu waliyuhu, yeyote atakayekufa hali ya kuwa na deni la funga basi walii wake atamfungia kwa niaba yake. Msiwe mnajali tu yale madeni ya mali ambazo marehemu alikuwa anadaiwa, basi hata funga pia yatakiwa mtu kama alikufa na deni ya funga, watu waulize, wakifahamu kuwa aliacha deni la funga, basi usikilize vizuri hadithi ya saba hapa, ambapo sasa hivi tunaingia katika kauli ya tatu ya wanachuoni kuhusiana na suala hili la kulipa funga ambayo maiti alikuwa anadaiwa katika uhai wake hakufunga, alikuwa na deni hilo, akafa alikuwa hakutekeleza jambo hilo. Ehe, ndo hadithi inazungumzia hivyo. Tulizungumzia kauli ya kwanza ya wanachuoni, tukataja kauli ya pili ya wanachuoni, na sasa hivi tunaingia katika kauli ya tatu. Ni ipi? Endelea kubaki nami hapa hapa ili uweze kujua kauli tatu za wanachuoni katika hukumu ya kumlipia maiti deni la funga. Alqaulu thalithu, kauli ya tatu, anna ma wajaba bi asli shar'i ma yuqda ka Ramadhan. Kauli ya tatu wanachuoni ni kwamba ile funga ambayo imekuwa ni ya wajib katika asili, katika sheria, basi hailipwi kama vile funga Ramadhani. Kauli ya tatu wanachuoni wanasema mtu atakapokuwa amekufa hali ya kuwa alikuwa na deni la funga ya mwezi wa Ramadhani, wao msimamo wao na kauli yao ni kwamba hailipwi hiyo funga Ramadhani. Wama wajaba bin nadhri yuqda anhu, lakini ile funga ambayo imekuwa ni wajib kwa nadhiri, kwamba yeye mwenyewe aliweka nadhiri ya kufunga akafa hali ya kuwa hakutekeleza nadhiri yake, yuqda anhu, basi yatakiwa alipiwe kwa niaba yake, watu wafunge kumlipia funga yake ya nadhiri aliyoweka ambayo yeye hakutekeleza. Akhdan birriwaya, hali ya kuchukua ile riwaya iliyokuja allati fiha, ambayo ndani yake kuna tamko lile man mata wa alayhi sawmu nadhirin, yote atakayekufa hali ya kuwa ana deni la funga ya nadhiri. Imekuja hadithi man mata wa alayhi somu nadhirin, yeyote atakayekufa hali ya kuwa na deni la funga ya nadhiri, basi atamfungia wali wake. Kwa hiyo wao wanasema funga ambayo inayopaswa kulipiwa ni ile ya nadhiri tu, sio funga Ramadhani. Hiyo ndio kauli ya tatu. Kwa nini wanasema hivyo? Lianna siyama amalun badaniyun, kwa sababu funga ni kitendo cha kiwiliwili. Wala amalu albadaniyu la tadkhuluha niyaba, na kitendo cha kiwiliwili haingii ndani yake uniaba, kufanya kwa ajili ya mtu mwingine. Wanasema wa innama yukhassasu somu nadhiri, na hakika si vinginevyo inahusishwa kule kufunga somo ya nadhiri inahusishwa kufunga somo ya nadhiri liriwayati allati jaati, kwa sababu ile riwaya iliyokuja man mata wa alayhi somu nadhiri, yote atakayekufa hali ya kuwa na deni la funga nadhiri. Wakasema qalu, wakasema somu nadhiri, somu ya nadhiri bimanzilati ad-daini, ipo katika nafasi ya deni. Kama anna daina yuqda anil mayiti, kama vile ambavyo deni hulipwa kwa maiti, kama vile deni hulipwa kulipiwa maiti. Wakadhalika somu nadhirin, na hivyo hivyo pia funga ya nadhiri pia hulipwa, liannahu dainun Fi dhimmatihi, kwa sababu hiyo funga ya nadhiri aliyoweka maiti katika uhai wake ni deni katika dhima yake. Wa hadha ikhtiyaru Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, na hii ndio kauli ambayo ameichagua Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, tilmidhihi Ibn al-Qayyim, na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim, kama hakahu Tirmidhi wa ghayruhu, kama alivyosimulia hilo Tirmidhi na wengineo katika wanachuoni. Hadha tafsil, katika huu upambanuzi huu, anna man mata wa alayhi sawm min Ramadan la yusamu anhu, kwamba yote atakayekufa hali ya kuwa ana deni la funga ya mwezi wa Ramadhani, la yusamu anhu, hafungiwi kwa niaba yake, kwamba hilo deni halitozingatiwa, halitolipwa. Waman mata wa alayhi siyamu nadhirin yusamu anhu, na yote atakayekufa hali ya kuwa ana deni la funga ya nadhiri, basi yusamu anhu, hufungiwa kwa niaba yake, ili deni la nadhiri lazima lilipwe. Walakin madha yusnau min sawmi Ramadan, lakini ikiwa kauli yao ya tatu kwamba deni la funga Ramadhani halilipwi, sasa hufanywa nini kutokana na huyu aliyekufa aliyekuwa na deni la funga mwezi wa Ramadhani? Qalu, wakasema yukaffaru anhu, hutolewa tu kafara kwa niaba yake. Ehe, yakfi, hiyo ikawa inatosha kwamba yut'amu an kulli yawmin miskin, hulishwa katika kila siku maskini. Yakfi, jambo linatosha. Madamu amekufa alikuwa na deni la funga Ramadhani, basi badala ya kufunga watu wanaweza wakamtolea kafara tu ya kulisha maskini katika kila siku. Jambo hili likawa linatosheleza inda al-Imam Ahmadi, na ndiyo kauli kuja kwa Imam Ahmadi, wa ikhtiyari Sheikh al-Islam, na ndiyo chaguo la Sheikh al-Islam wa tilmidhihi, na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim, annahu yukaffaru anhu, kwamba hutolewa kafara tu kwa niaba yake. Watu waka badala ya kufunga ile deni ya funga Ramadhani, badala yake wanalisha chakula kila siku, kulisha maskini, hali ya kulipia ile deni lake la funga mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kauli ya tatu wanachuoni ni ipi? Kwamba funga ya mwezi wa Ramadhani ambayo maiti alikufa alikuwa na deni hilo haitofungwa kwa niaba yake, bali watu watalisha tu chakula, ila funga ya nadhiri hiyo ndio afaa wali wake ndugu yake wa karibu afunge kwa niaba ya kumlipia ndugu yake. Kwa hiyo fal aqwalu thalatha, kauli zipo tatu, na hapa ndipo tunahitimisha ufafanuzi wetu katika hadithi yetu hiyo, man mata wa alayhi siyamu swama anhu waliyuhu, yote mwenye kufa hali ya kuwa na deni la funga, basi atamfungia wali wake kwa niaba yake. Ni kuache uendelee kupata maneno mazuri kabisa ya Mishari bin Rashid al-Afasi kutoka nchini Kuwait. Wallahu a'lam.
أفواه تشرب من وحي الرحمن وربك يمنحها شهدا وحفاوى، فتزيد ورودا وتلاوى، وتراها عين الرحمن.